Mtazamaji wa TMC TV, kama kawaida tunaendelea na mfululizo wa vipindi kutoka hapa mkoani Morogoro kwenye maonesho ya wakulima na wafugaji ambayo yanafanyika katika viwanja hivi maarufu vya Mwalimu Nyerere. Na leo tunakutana na mtaalamu wa lishe kutoka manispaa ya Temeke. Ana meza yake hapa, atatueleza kuhusu swala zima la lishe, atatupa elimu ya lishe, tutajua mengi kutoka kwake. Karibu mtazamaji wa TMC TV, nimefika katika meza inayohusika na swala zima la lishe na ninakuta chakula kikiwa kimepangwa katika makundi tofauti. Mtaalamu wa lishe atatueleza ni kwa nini vyakula hivi vimepangwa katika makundi hayo. Mtaalamu, habari za asubuhi?
Nzuri, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Naomba nifahamu kwa nini chakula hiki kimepangwa katika makundi tofauti.
Majina naitwa Epinkunda, ni afisa lishe Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Niko hapa katika banda la Manispaa ya Temeke viwanja vya Nane Nane ili kuweza kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha ili kuweza kuboresha afya za wananchi kutokana na vyakula vinavyopatikana katika maeneo yao mbalimbali.
Mtazamaji wa TMC TV, mtaalamu wa lishe ametueleza kwa nini vyakula hivi vimepangwa katika makundi tofauti tofauti. Nataka kufahamu chakula kipi kinatupatia nini? Tukianza na hapa, mtaalamu, ni kila kundi hili napata kitu gani mwilini? Ni kila kundi hili napata kitu gani mwilini mpaka kule mwisho?
Ya ndugu mtangazaji, kama ulivyouliza kwamba vyakula hivi hasa vinatupatia nini kama vilivyopangwa kutokana na makundi yake, ni kwamba hivi vyakula vinatupatia virutubishi vya aina mbalimbali. Ikiangalia hili kundi vinatupatia wanga, kwamba vyakula vya wanga ni muhimu sana katika miili yetu kwa sababu ndio vyakula vinavyotusaidia kuupa mwili nguvu. Na ukiangalia vyakula vya wanga viko vya aina mbalimbali. Hapa tuna ulezi, tuna mahindi, ndizi za kupika, viazi. Lakini vile vile katika vyakula ambavyo vinatupatia nguvu katika miili yetu, vile vile tuna vyakula vya aina ya mafuta, sukari na asali. Nalo hili ni kundi muhimu ambao huwa upatia mwili nguvu. Lakini ndugu watazamaji, makundi haya yanatakiwa yatumike kwa umakini zaidi, kwa sababu matumizi yake kwa wingi huwa yanasababisha magonjwa yasiyoambukiza. Ukiangalia kundi hivi vyakula jamii ya wanga, jamii ya nafaka, mizizi na ndizi ni vyakula ambavyo vinatufanya sisi tunapokula kwa wingi zaidi, unakuta kwamba mtu anakuwa na uzito mkubwa, na athari ya kuwa na uzito mkubwa ndo ile hali inayotupelekea unakuta kwamba mtu anapata magonjwa yasiyoambukiza. Na vile vile kama nilivyosema, kundi la mafuta, sukari na asali, haya ni makundi ambayo tunatakiwa tuyatumie kwa umakini zaidi. Lakini ndugu mtazamaji, vile vile kwamba kuna hili kundi jamii ya kunde na vyakula vyenye asili ya wanyama. Hili kundi jamii ya kunde ni vyakula ambavyo kwamba madhara yake kwenye mwili naweza nikasema hayapo. Lakini tunapoongelea swala la nyama, vyakula vyenye asili ya wanyama, hasa nyama nyekundu, yale mafuta ambayo kwamba yanapatikana kwenye nyama ni mafuta yasiyoyeyuka mwilini. Kwa hiyo unapotumia nyama ambayo ina mafuta mengi inaweza kukupelekea kupata magonjwa yasiyoambukiza, kwa sababu unapotumia haya mafuta au chakula ambacho kinakuwa na mafuta mengi kutoka katika vyakula vyenye asili ya nyama, hasa nyama nyekundu, uwezekano wa kupata magonjwa ya shinikizo la damu ni mkubwa sana. Kwa hivi ni vyakula ambavyo inatakiwa vitumike kwa umakini ili kuweza kuboresha afya. Lakini vile vile kama mnavyoona hapa kuna mboga mboga za aina mbalimbali. Mboga mboga ni muhimu sana kwa sababu zinasaidia kuongeza kuupatia mwili vitamin na kuweza kukinga na magonjwa aina mbalimbali. Tunapoongelea kukingwa na magonjwa mbalimbali, tunaongelea ulaji wa mboga mboga na matunda kwa wingi. Kwa hiyo katika banda letu, karibuni tupate elimu ili muweze kuangalia na kuona ni jinsi gani mnaweza kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza.
Mtazamaji, mtaalamu ametueleza kuhusu makundi ya vyakula na faida tunazopata baada ya kula hivyo Vyakula. Lakini pia amegusia baadhi ya magonjwa ambayo unaweza ukapata usipofuatilia suala zima la lishe na mpangilio wa ulaji wa vyakula hivi, ikiwemo suala zima la presha ama shinikizo la damu na kisukari. Nataka mtaalamu atuambie magonjwa yapi mengine ambayo yanaweza yakamkuta mtu iwapo hatofuatilia ulaji bora.
Kama ulivyosema kwamba si magonjwa ya shinikizo la damu na sukari yanayosababishwa na ulaji usiofaa. Vile vile kuna baadhi ya saratani, hasa saratani za utumbo, mara nyingi zinasababishwa na ulaji usiofaa. Kwa sababu kwa wale ambao hawatumii mboga mboga kwa wingi, unakuta kwamba uwezekano wa kuweza kupata saratani za utumbo inaweza ikatokea katika maisha yao. Vile vile kwamba kuna wengine kwamba uwezekano wa kupata hata magonjwa ya figo, kwa sababu mtu anapokuwa na sukari, pressure, mara nyingi unakuta kwamba hata figo huwa zinaathirika. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa ili tuweze kutoa elimu kuhusiana na ulaji unaofaa na mtindo bora wa maisha ili kuweza kuepukana na haya magonjwa yatokanayo na ulaji usiofaa. Vile vile kwamba si ulaji tu, hata mazoezi. Kwamba mtu unatakiwa uwe na mazoezi angalau kwa siku utembee hata dakika 30 au zaidi. Kwamba inasaidia kwamba hata ule viungo vya mwili vinakuwa katika hali nzuri kuliko mtu kila siku unatembea kwenye gari huna mazoezi aina yoyote. Hiyo hali inaweza kupelekea kuendelea kuwa katika hali ambayo inaweza kusababishia magonjwa yasiyoambukiza. Mbali na athari nyingine nilizoziongea za kuepuka, lakini vile vile tunatakiwa tuzingatie matumizi ya tumbaku. Epuka matumizi ya tumbaku kwa sababu mara nyingi hata matumizi ya tumbaku yanapelekea baadhi ya saratani. Na vile vile unywaji wa pombe uliokithiri unaweza kukupelekea ukaweza kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuepukane navyo au tuvitumie kwa kiasi kidogo, sana sana pombe. Lakini vitu kama sigara ni vitu vya kuepukana navyo ili kuweza kujizuia kupata hayo magonjwa.
Mtazamaji, mtaalamu ametueleza mambo mbalimbali kuhusu lishe, lakini pia amesisitiza kuhusu mtindo bora wa maisha, kwamba usipofuata mtindo bora wa maisha kama vile ufanyaji wa mazoezi, kuto kutumia tumbaku na unywaji pombe kupita kiasi, bado unaweza ukapata shida kama vile magonjwa ya saratani na magonjwa mengine mbalimbali. Lakini sasa nataka kufahamu njia zipi zinatumika kufanya tathmini za lishe.
Ndugu mtangazaji, kama ulivyouliza kwamba tuna njia mbalimbali ambazo zinatumika katika kufanya tathmini ya hali ya lishe, mojawapo ikiwemo ni kuangalia ulaji ndani ya masaa 24, kwamba ni chakula gani ambacho amekula. Hiyo ni njia mojawapo ambayo inaweza ikasaidia kuwezesha mtaalamu kuweza kujua hali ya ulaji ya mteja wako. Vile vile unaweza ukaangalia kwa kutumia vipimo vya maabara. Vipimo vya maabara vinakuwezesha kuangalia kiwango cha lehemu, kuona ni kiasi gani cha lehemu alichonacho mwilini kama kinaendana na hali ya mwili wake. Lakini vile vile kuna vipimo vya kitabibu ambavyo unaweza ukaangalia kama uwepo wa sukari mwilini na vipimo vingine. Lakini mbali na hiyo, vile vile tunafanya tathmini ya hali ya lishe kwa kuangalia uwiano wa uzito na urefu, ambao tunatumia mzani kwa kumpima urefu na uzito, na baada ya hapo tunaangalia, tuna kipimo ambacho tunakiita BMI, kwamba unaangalia kwamba baada ya kupima uzito na urefu kuna hii kadi ambayo tunaitumia kuangalia kwamba hali yake ya lishe iko katika hali gani. Kama mnavyoona hizi rangi za aina mbalimbali, ina maana itategemea na uzito na urefu wa mteja husika. Baada ya hapo tutafanya tathmini ya hali ya lishe. Iwapo mteja hali yake ya lishe au BMI yake itakuwa katika hii rangi nyekundu, ina maana inaashiria kwamba ana uzito pungufu, na hali yake BMI yake ikiwa katika hii rangi ya njano inaonyesha kwamba huyu mtu ana uzito wa kadiri, kwamba hali yake ya lishe si nzuri sana, huenda akaelekea kwenye uzito ambao sio mzuri. Lakini tukija kwamba unapopima uzito na urefu hali yako ikawa kwenye rangi ya kijani, ina maana wewe hali yako ya lishe iko katika hali ya kawaida. Na hizi rangi nyingine inaonyesha uzito uliozidi na uliokithiri, Na mara nyingi ndio wale tunapowakuta wenye tunaita viriba tumbo. Kwamba unakuta mtu anakuwa na uzito usioendana na urefu wake. Kimsingi uzito na urefu inatakiwa viendane, kwa sababu visipoendana ndio hiyo hali mwingine unakuta mara akitembea miguu inauma, mara anasikia kila kitu kinakuwa kinauma. Ni sawa na kuibebesha ndoo ya maji lita 20, zaidi ya lita 20, tuna imani kwamba hiyo ndoo inaweza ikapasuka. Kwa hiyo tujitahidi kuzingatia ulaji unaofaa ili kuweza kuepukana na magonjwa ambayo yanazuilika tukizingatia mtindo bora wa maisha.
Mtazamaji, mtaalam ametuambia kuna namna nyingi zinazotumika kufanya tathmini ya hali ya lishe, lakini mimi nataka niwe mfano kwako wewe mwananchi unayetembelea banda la manispaa ya Temeke, uone hapa sio tu utapata elimu, lakini tutapima pia, lakini utapata nafasi pia ya kupima uzito na urefu wako na kuambiwa hali yako ya lishe iko katika kundi gani, kwamba uko kwenye nyekundu, uko kwenye njano, uko kwenye kijani au wapi. Karibu ujione.
57.8. Geuka. Nyoka. Ndugu wananchi, kama nilivyosema kwamba tunafanya tathmini ya hali ya lishe kwa kutumia mzani ambapo tunapima urefu na uzito. Tayari mwanahabari wetu ameshafanyiwa tathmini ya hali ya lishe kama mnavyoona hii kadi, na hali yake ya lishe iko katika hali nzuri ambayo ni kijani. Karibuni wananchi muweze kupata huduma. Asanteni sana.
Mtazamaji wa TMC TV, nakushukuru kwa kuungana nasi kufikia hapa. Sina la ziada. Naendelea kukaribisha ufike katika banda la manispaa ya Temeke ambapo leo ni kilele cha maonesho ya Nane Nane, na mtaalamu wetu wa lishe ataendelea kuwa hapa mpaka jioni kukusaidia kufahamu kuhusiana na swala zima la lishe, lakini pia kujua hali yako ya lishe. Kama kawaida, ulikuwa nami mtangazaji wako Sweetbeta Sunday Njige, mwongozaji wetu Francisca Mselem na mpiga picha wetu Matthew Jonas. Kwa heri.